Hello, welcome to our LifePeak TV Breakfast Show, whereby we are going to explore more on the today's headlines of the magazines and news that are taking place. I'm your host Kevin Moguche, together with
I'm Rodgers Onyando.
Nimetumai ya kwamba umeamka poa na usiku umekuwa mwema kwako.
Nimeamka tu poa. Siku ilikuwa tu poa, so sahii tuko hapa kujulisha wasikilizaji wetu yanayojiri katika magazeti mbalimbali.
Unajua Waswahili wanasema ya kwamba hapa na hapa,
Kucheza kibaba.
ya kwamba hizi vitu unafanya kidogo kidogo uchangie mambo mengine makubwa.
Hivyo hivyo. So na leo tunataka tuanzie tu na gazeti la The Standard, whereby the main bold nini inasema weak need diplomat. Na hapo kando tunaona the two activists wenye walikuwa wameenda the side of Uganda.
That's Bob Njagi and Nicholas Oyoo.
Ya alafu picha kubwa hapo kwenye ukurasa ni picha ya Prime Minister Musalia Mudavadi.
CS.
So hapo inaongelea the main story hapo ni kuongelea on how the Prime Minister Musalia Mudavadi amekuwa dormant kwa hizo cases of abductions zenye zilikuwa in Uganda, then same same case na hizo zenye zilikuwa on the side of Tanzania. So some people are saying that Musalia Mudavadi is not active. It's not active on his job. So like cases ka hizo zingekuwa zimekuwa handled. So the magazine, yani the newspaper says Foreign Affairs CS Musalia Mudavadi is facing mounting criticism for his muted response to growing abuse of Kenyans in neighboring countries. From the abduction of activists in Uganda to brutal killing of teacher in Tanzania. Kenyans abroad say their government has abandoned them instead of summoning diplomats or issuing firm protests. He is being accused of appeasing regional leaders. Mudavadi pales compared to the US Marco Rubio and Russian Sergei Lavrov, whose words are edicts. So wanasema like Prime Minister Musalia Mudavadi ako dormant as compared na au manini wa the neighboring nini.
Countries.
Yeah.
That's DZ and Uganda. So this one means unajua kama ameleta, kama amekuwa dormant, there's a mixed reaction. The reaction, and this makes those people to criticize ama wanamkejeli kwa Kiswahili, mbona amenyamaza?
As Kenyans we expect like kawe mwalimu mwenye alikuwa ameuawa on the side of Tanzania, kama prime minister angekuwa ameingilia na kujua the reason why, alafu na wao wengine wenye like saika if there is a Kenyan in Tanzania wanayapitia.
Sana.
So like the prime minister anafaa kuingilia hapo katikati to know the reason why, then to make peace, juu pia nao kuna Watanzania huku Kenya wenye wanafanya biashara. We can't say that.
So they are not secure, hawako safe by now.
Yeah, so you can't say that our Kenyans wenye wako Tanzania ndo wako wabaya. We know we have the reasons why kulikuwanga na protests huku Kenya during the finance bill. So the Tanzanian president can't be judging us to our past. We know the reasons why some Gen Zs waliingia kwa street. So anachukulia like those Kenyans wenye wako huko ndo wana motivate hizo protests zenye zilikuwanga hiyo side ya Tanzania.
Zinaendelea.
Juu most of the speeches zenye Tanzanian president anatoa zinasema like hao majirani kuna
Viumbe vya ajabu. Najua tunaitwa viumbe.
si ni viumbe wa ajabu. So I don't know, but it's high time that the Prime Minister of Kenya, Musalia Mudavadi, wakes up na aanze kutake serious actions.
Yeah, because he is the link between the government na anafaa kuingilia like the huyo Samia plus Museveni.
Yeah.
Museveni pia the response yake venye anasema is not good and is
Same story. Our torture ordeal.
Ordeal.
Yeah, so hapo juu unaona kuna ka subnini kanasema President Yoweri Museveni has admitted holding the duo who he described as chaotic experts. So according to Ugandan President Museveni, yeye anasema au majamaa they were chaotic experts.
Yeah.
So walienda Uganda kucause chaos. That's why they were captured.
Lakini Kenya, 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 Kenya. Yaani wherever you see a Kenyan, unamwona nini ameleta shida kwa country yako instead of looking for the ways you can develop your country. Ukiona mgeni ameingia unasema mgeni amekuja kuleta shida kwa hii country yangu.
Na anyway, Pope Njagi na Oyoo, yeah, Nicholas Oyoo, they went to Uganda to attend the manifesto launch of the country's opposition leaders, Bobi Wine.
Nicholas. Yeah.
But now they were captured because they were seen as,
They were abducted in short.
yeah, juu waliona like they were going to cause chaos.
So Kenya tunafaa hivyo tunafaa kuchange ama tunafaa kuwa aje? Because tukionekana tunaona sisi tunaleta vurugu. Sisi ndio tunachangia nchi zingine zisiendelee. Sijui mbona.
Yeah, so again, alafu kuna hapo chini pia tunaona, so for more story unaweza ipata on Daily Nation page 2 and 3.
But tunamwachia Mungu. Page 23. 200.
So hapo chini pia kuna 4 billion debt driven to senior school rollout. Printing have decided to produce grade 10 textbooks of a debt of 4 billion for grade 8 and 9 books they have supplied since 2022. So like kuna debt of textbooks zenye zilikuwa supplied on a duration of since 2022. So hiyo yenye ina raise up to 4 billion.
So it's a lot of money. Najua juzi tumeona tumekuwa na strike za 7.9. So meaning government inafaa kurudi kwa education sector because elimu ndio tunasema education is the key, but it's not given the first priority.
Like kuna some issues zenye like ukisikia strike imekuwa leo zinakuwa handled faster, but when it comes to matters related to education, it takes time.
I don't know. Tumechange. You know, there was a time ungeambiwa if you don't want to report the work, we are sacking you. But lakini siku hizi unaambiwa tutaongea, tutaongea. I think inaanza week, 2 weeks, 3 months, 2 months. After 2 months your action inakuja kuchukuliwa na hiyo inakuja kuchukuliwa after 2 months. But
But I think it's high time that the government starts taking education seriously. Juu without education, we can't have knowledge.
Yeah.
Na the main reason for us to have education is we want to gain knowledge yenye itatusaidia on how to handle issues, how to tackle life activities, day to day lives.
Pumping, ikuwe pumped. Yeah. And challenges.
Yeah.
At least some skills, you earn some skills.
So if we deny our students education, then we have ruined their, yani tumeruin their future. So I think the government should start handling well matters related with education.
Na siku hizi tukiangalia pia hatuna mashamba. Hii education kala kitu kadogo utakuwa unapata una save ndio unaenda kununua shamba mahali at least upate hata mahindi ama mbao ya kupanda.
Ndio tunanunua shamba, eh. So tukitoka Daily Nation we go back to Taifa Leo. Pia inaongelea Raila alivyotafuta ODM usiku Dandora. So it talks about on how Raila planned on kucelebrate hiyo 20 years of existence of ODM.
So it means 20 ODM imemaliza 20 years tangu ikuwe launched, tangu ianze kufanya kazi.
20 years. Yeah. Ilianzishwa I think on the year 2005. Yeah. So mpaka leo, but it's a strong party ukiangalia sana on the side of Nyanza region na coastal region. Juu most politicians from Nyanza region mostly unapata like wanakuanga on ODM side.
Then ukienda on a coastal region pia same same case.
ODM. So it means this hii chama, the founder was not Baba. From this page 2 of Taifa Leo, we can get this story. The full story inasema there was a woman who was behind this, mwenye anaitwa Jane Wangui. So Raila tried up and down kwenda kumtafuta ili akamuuzie hiyo chama, because ukiangalia maneno ya hapo chini anasema ofisa wa kwanza wa chama aelezea Odinga alivyomtafuta kwa lengo la kununua chama hicho kipya. So it means this woman was behind
The formation of, yeah.
the formation of ODM. So Raila amenunua kutoka kwake. Then this woman had done a lot of work. So hiyo chama kina tumeelezewa kina nini, kinajiandaa kuadhimisha miaka 20. So it's like a party, kutakuwa na sherehe to mark 20 years since ODM ianzishwe hapo.
I think ilikuwa ikuwe Mombasa, ilikuwa ikuwe Coast region. So same same magazine tunaona mbele ni kufa kupona kwa rais. So like as we are heading to by elections zenye zitakuwa ni hii mwezi 27, I think 27, 28.
The by-elections, yeah, ziko 27 and 28 in some regions. And right now we are seeing people, they are buying using different tickets.
Yeah.
Tickets ziko. But this time we have seen many people, they are shifting to Jubilee. So this again in a great attention between Gachagua and Uhuru.
You know, right now kwa sahii unaona kwa sahii competition iko between the ruling party and the opposition party.
Ukiangalia. And yeah, sure.
So like right sahii the opposition party inataka kujua are they stronger than the ruling party. Alafu the ruling party pia nayo inataka kujua can we beat the opposition party. So sahii lazima kukuwe na ile kung'ang'ana nani ako na nguvu, eh.
Kuvurutana kidogo tuone where's the weight.
So on the Mount Kenya region, hapo sasa ndo kuna kibarua between, hapo sasa ndo kuna kibarua.
Mount Kenya.
So sahii unaona hizi by elections ndo zita determine if bado the ruling party iko na say kwa Mount Kenya region.
Mount Which? Yeah. So tumeona hiyo the story of Gachagua and Uhuru. That's where nileta hiyo story ya tickets za Jubilee zimekuja mingi because kila mtu anataka at least Gachagua ni DCP and Uhuru ako Jubilee, lakini Jubilee is gaining more aspirants na hii kitu kinaleta tension. Remember these people, they are from the mountain there. If you see Uhuru si mchache aliwahi chukua. Gachagua was the DP before akuimpeached. We have Kindiki. Where are these people running to the mountain? Mbona? And again we have seen the president was at Makueni in Kamba na watu walikuwa wamekuja wengi sana. So these people hawalali siku hizi, hawalali because 2027 is nearing.
2027 nayo the race will be tight.
So ni kufa na kupona, liwe liwalo.
Yeah, so race nayo itakuwa tight sana. So it depends on how mtakuwa mmejipanga. If opposition itakuwa imejipanga, they will be the winner of the day.
It's well and good.
If the ruling party will be relaxed, like it's ours, I think they should wake up. Juu sahii competition iko tight and for now you can tell. So through those by election we can be able to tell which is which.
Which one is which?
Yeah?
Yeah. Alafu from your own opinion, ukiangalia venye hao watu wanakuja the opposition and the government, nani atakuja ku break this thing yenye tunajua hapa Kenya ya kwamba president anakuwa two terms, that's 10 years? Is there any possibility?
In politics anything is possible. Yeah? It depends on how someone amejipanga. Yeah?
Strategies and
Strategies, yani strategies zenye ameweka yeye mwenyewe ni gani? Hata wanasemanga in the field of soccer, they say mpira hudunda.
90 minutes. Is it a win, draw, lose?
So same same to politics. Politics unaweza kuwa na ground ya mdomo, but deep down unajua kura inakuanga ni siri.
Watu wako sehemu yako.
Watu wanakugeukanga wakimark hiyo nini hizo ballot papers.
Alafu wewe umetumia a lot of money, Jamaa hapa stress inampiga depression.
Yeah. So inakuanga tu hiyo. Ina depend venye msee amejipanga, amepiga kampeni yake, venye ameelewana na watu.
Na maadvisors they are playing a very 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 vital role inakuanga hapo.
So, yeah. So tukitoka hiyo hapo tunaona UN yataka Tanzania ichunguzwe. So hii nayo imekuwa ni this is simply because of the elections that were conducted in Tanzania where many people lost their lives due to those elections.
So when
So UN inataka hiyo uchaguzi ichunguzwe.
So this means that in every time wherever we have campaigns, the voting day, you watu wanakufa because this thing is again taking place in Kasipul. Kasipul pia si kuzuri, watu wanaumia, watu wana so the death rates is rising.
You know,
We don't know tutafanya nini. Yeah.
so it's up to the citizens of Kasipul, any like residents of Kasipul, they wake up and choose the right leader. Juu yesterday Boyd Were, like the former MP of Kasipul, nyumba yake ilikuwa imevamiwa yesterday. Then pia wiki haijaisha, meeting ya kijana wake Boyd Were pia ilivamiwanga na two lives were lost.
Kijana wake.
Was it two lives?
Na pia including, was it the bodyguard? Bodyguard was attacked.
Yeah, the bodyguard. Was it the bodyguard of Boyd Were ama
Is Boyd.
Aroko?
This Boyd ameenda kumwona wasi, tumeona hizo pictures trending.
So politics za yani siasa ya Kasipul sahii ni tight.
Ni ngumu sana, but you know what we do ni ile tunaomba wananchi watulie, wapige kura, because after politics we need each other.
Ni ngumu sana, it's chaotic.
Why should you kill somebody?
But what
Mbona uletee watu? Unajua damu ikimwagika is so painful. Na yale maneno watu ambao wanasema kwa hiyo siku ya matanga si mazuri. Something is going to take place na itasumbua watu wa Kenya sana.
maybe somebody is behind tainting the name of the other position. So hii kitu like hii ni mchezo inachezwa. So I think the residents of Kasipul should make the right decision at the right time. So they should not be driven by just hizi siasa. Siasa nayo ni kifumba macho. So wafungue macho.
Na wazungu walisema politics is a dirty game.
Wa choose. Yeah.
Is a very dirty game.
Na kwa sababu ya muda, so tunataka tuingie The Star.
Yes, yeah.
Yeah, The Star. So the main nini ball inasema headache for Gachagua as Uhuru roars in Mount Kenya. So saa hii watu wanasema like Uhuru ndo kusema on the Mount Kenya region.
Yeah.
So saa hii Gachagua ako na uoga, eh?
Iko imemwingia
Ako na uoga juu Gachagua alikuwa anajiona like alikuwa the say of Mount Kenya.
Mount Kenya, but no, Uhuru is coming.
But what I think they should come together and work as a team, and I think things will be good to go.
He is there. Sure.
Ruto on 4-day tour of Kalonzo stronghold.
Yeah. So this was the issue tulikuwa tumetaka kuongea about the Makueni, Ukambani huko ndani kwa Kalonzo, si ndio?
So sahi si ati sahi Ruto ako secure. Like pia yeye anaogopa, eh?
Mpaka ameset 4 days. Imagine 4 days convincing people of Kalonzo. That's Ukambani.
So that's why we say politics nayo lazima ujitume. Kwa ground nayo lazima ufike, uuze sera zako.
You convince these people at least.
Yeah, you convince these people to consider you.
Yeah, like in one way or the other, you make yourself to be unique.
Then tuko na graft war, how billions are being looted in counties.
So it means that these counties, they are being given some money.
The money dispersed to various counties.
There is some allocation. Meaning round hii tutakuwa na maendeleo. Watu wa Asilia hawana barabara, hawana soko, hawana health facilities.
But the issue with the county management, I think we have had like various counties kuna theft cases, grabbing cases, corruption ziko hapo ndani.
Corruption in between.
So like pesa zenye zinaendanga kwa county ni mingi, but they don't do the intended projects.
Squandering of money. Like this, oh, okay, if support on the rate of 1 to 10, I say They are spending 4% for in development, 6 they just squander it, squander it for personal gain and personal benefits.
Yeah. But I think government, yani the county government should utilize the money wisely. Juu this is people's tax. So I think they should act.
Anyway, tunaona masaa yanaenda, but tomorrow wasikose kutune in. Na pia tunawakumbusha that little little the birds make the nest. Like the birds wanaleta vitu kidogo kidogo, wana make nest nyumba yao. Sasa wewe, you as a Kenyan citizen, as somebody who is learned, somebody who has a wisdom and knowledge, why can't you do these small things that can make you at least to get something instead of causing chaos, instead of going somewhere like unaenda kuchocha chocha watu ama unaenda kuangalia watu wengine. Anyway, ni hayo tu kwa sasa.
Never give up, eh? Usikate tamaa. Just keep on pushing.
Sure.
At the end, you will be able to make it.
Yeah.
Tupatane kesho.
Bye bye.
LifePeak TV.